Dada wa taifa Mange Kimambi naye ameamua kutia neno kutokana na yanayoendelea kwa sasa mtandaoni. Hali ya hewa mara baada ya kuchafuliwa na Diamond Platnumz pale alivyoposti ile video akiwa na Zari, video yenye utata kweli kweli, video ambayo imezua mjadala mzito kiasi cha kumkasirisha hadi mume wa Zari ambaye ni Shakibu amejikuta akifuta picha zote kwenye Instagram page yake, huku angepata andisha na ujumbe mzito kweli kweli, akijilaumu, akijiona kwamba halikuwa chaguo sahihi, akijiona kwamba alikosea njia, akijiona kwamba hawezi kustahimili tena kudharauliwa, kudhihakiwa ama kutopewa heshima yake yeye kama mume. Unafahamu ile, hata kama mimi niko na baby daddy wangu bado anahudumia watoto, haipaswi kuwa na ukaribu kihivyo wakati unajua tayari umesha move on ama upo kwenye ndoa yako nyingine ama upo kwenye mahusiano mengine. Kwa hiyo ukaribu uwe tu mawasiliano kwa ajili ya watoto, lakini sio kihivyo kama ambavyo Zari amekuwa akifanya. Na ruti za Diamond Platnumz kwenda South Africa kwa kweli hazipungui kwa kipindi hiki. Ndio hapo sasa pengine Shakibu kuna vitu ambavyo alivigundua akaamua kufanya hiko alichokifanya. Sasa Mange bana amekuja na yeye na lake kuhusiana na hiko ambacho kimetokea, huku akijikuta akimsema sana Zuchu, kwa sababu mara nyingi sana dada wa taifa anampaga sana ushauri Zuchu, anamuita king'ang'a kwa sababu anaona kabisa kwamba wenzake wamepita hapo, si yeye wa kwanza kuwa kwenye mahusiano na Diamond Platnumz, lakini bidada bado anapigwa matukio. Ile issue ya Fantana bado Zuchu amesamehe. Ya Zari hii ni mara ngapi tuliona siku ile wanakumbatiana pale wanaagana, lakini mambo mengi sana yamekuwa yakiendelea. Si kwamba hakuna kesi yoyote ambayo ama hakuna mafumanizi yoyote yale ambayo anayapata Zuchu kutoka kwa Diamond, lakini amekuwa aking'ang'ania. Kwa hiyo hata Mange amekuwa akiamini kwamba Zuchu kuna kitu ambacho anakitafuta kwa Diamond, ama hata Diamond Platnumz kuna kitu ambacho anakitafuta kwa Zuchu, lakini si kwamba wako serious kiasi hiko. Yaani anaamini kwamba Diamond anamtumia Zuchu. Kwa hiyo Zuchu inabidi afunguke haraka sana aweze kuondoka hapo, kwa sababu si sawa kuendelea hapo. Kwa hiyo ni kama amerusha dongo kwa Zuchu, lakini vile vile kama unavyofahamu Zari pamoja na Mange si watu ambao wanaelewana, ni watu wa kurushiana vijembe, ni watu wa kurushiana maneno. Kwa hiyo hata ile akaona lisipite bure, kamsema Bitu Kinao, lakini kamsema zaidi vile vile hata Zuchu kwa hiki ambacho amekifanya. Jamani, ehe, kweli ni amevumilia. Shakibu tayari ameshafanya jambo. Je, Zuchu anaweza kulistahimili hili? Mange wa Kimambi ameposti video ile ile ambayo Diamond Platnumz aliiposti. Diamond aliposti ile video then akaandika sister and I. Sasa watu wakasema ina maana umeandika sister ili tusianze, yani mjadala usizuke, umeamua kuweka sister, lakini watu wakasema sisi tuliosoma Cuba tumeielewa hiyo dada maana yake nini. Haiwezekani mzazi mwenzio, mtu ambaye umezaa naye, umekaa naye kwenye mahusiano zaidi ya miaka 2, leo hii umuite dada, we Diamond unatufanya sisi ni watoto. Kwa hiyo Mange akaposti hiyo video akaandika, wanawake sisi bwana. Bitu Kinao alipokuwa na Dai, roho ilikuwa inataka kumtoka Dai kupiga picha na maeksi. Leo yeye kawa eksi anamfanyia hivi king'ang'a wa watu. Huyo ni kama anaona kama Zari anamkosea sana Zuchu, unaona. Kwa hiyo akamwambia hapa Zuchu, ndio maana nilikwambia hakuna aliyeng'oka hapo kwa sababu yako. Wenzio walichoka tu kudhalilishwa kama hivyo unavyodhalilishwa, ila wewe ni king'ang'a mixa Miss Desperate. Yani Miss Desperate maana yake ni kwamba yani ni Miss Matamaa. Kwa hiyo yupo kwa Diamond Platnumz kwa sababu ya tamaa ya pesa ama kujiona vile yuko na star mkubwa kwenye mahusiano. Kwa hivyo ndio vitu ambavyo anavipenda yeye. Mange akaendelea kuandika kwamba yani ni hivi, katika maex wa Dai aliyoweza kumgomea kutumika ili kumkeep relevant ni Hamisa Mobetto peke yake. Kama hauamini kasikilize part 2 ya interview yake. Hamisa ndo ex pekee wa Dai aliyeweza kumove on completely. Tanasha pia ameweza kumgomea public, ila privately sijui. Inamaanisha kwamba Hamisa Mobetto ndo peke yake ambaye hakutaka mahusiano ya ovyo ovyo. Yaani yeye ni kama aliweka mkazo fulani hivi kwenye yale mahusiano. Lakini Tanasha, Mange anakuambia Tanasha hana uhakika kama ni kweli hata private pia ame move on ama tu ni public, kwa sababu Tanasha tumeona sasa hivi tangu alivyoachana na Dai yuko busy kabisa na mambo yake. Kama atakuja Bongo atamleta mtoto, lakini yeye hayuko radhi kukaa pale nyumbani kwa Diamond, yuko radhi akalale hata hotel. Kwa ndo ame move on hivyo. Lakini Mange akaendelea kuandika, basi hapo Bitu Kinao anajiona yuko heaven. Yani hapo anajiona yuko na Chris Brown. Yani hapo Bituxi roho kwatu mpaka kimume kimesahauliwa. Ila Shakibu na Zuchu ana roho aise. Shakibu anajitia kufuta picha ili iweje na hana pa kwenda. Si ajikaushe tu kama mwenzie king'ang'a. Kwa hiyo akamalizia hivyo. Ni ujumbe wa Mange kwenda kwa Zuchu.
Of course anamwambia Shakibu na Zuchu wana roho. Yaani wana roho kabisa kudate na hawa watu. Shakibu anajifanya kufuta zile picha wakati hana pa kwenda, kwa anaamini kwamba Shakibu naye yuko kwa Zari kwa ajili ya pesa. Kwa hiyo kama amelitaka hilo basi endelee tu kukaa, avumilie kama mwenzake tu Zuchu, kwa sababu Zuchu anapigwa matukio, Zuchu anasalitiwa, Zuchu anafanywa nini, lakini bado yupo. Ndio maana Mange anamuita king'ang'a, unaona. Lakini pia Miss Desperate kwa maana kwamba ni mtu ambaye ana tamaa. Madesire tu ndo yamejaa kwake. Watu wengi sana hapa wamekomenti kuhusiana na hiki ambacho Mange Kimambi amekiposti. Watu wakawa wanasema tulitaka kushangaa hivyo Mange ulikalie kimya jambo hili kwamba hujaliona, hujalisikia ama ni vipi? Na siku zote jambo kama hajalianzisha yeye Mange basi lazima atalifinalize. Ila hapo kwenye kufinalize inaweza kukawa na ukweli ama kunaweza kukawa na uongo, ama jambo akilianzisha linaweza likawa na ukweli ama linaweza likawa na uongo. Kwa hiyo sio mtu ambaye wanamwamini kivile, ila ndo hivyo watu wengi sana wanapenda kumfuatilia. Kwa hiyo hata mara baada ile kutokea wengi walitamani kusikia neno lake, na neno lake ndo hilo ambalo amelitoa hapo kuendelea kumuita Zuchu king'ang'a, lakini kuona kwamba kama Zari anamuumiza mwenzake Zuchu makusudi. Wengi wamecomment wakasema wanaomkubali Hamisa kwa msimamo wake tugonge like. Kwa hiyo wengi ni kama wanaanza kumsifia Hamisa, lakini huyu anaandika Hamisa ndio kiboko ya Diamond mpaka ukoo wake. Mwingine amecomment hapa, mwenye namba ya Zuchu naomba hapa, yaani anataka kuchukua namba ya Zuchu, sijui afanyeje sasa. Lakini mwingine akasema dada Mange, zungumzia habari ya umeme tunateseka. Kwa hiyo naona kama haya hayana maana, ila umeme ndo cha muhimu. Lakini mwingine akacomment akasema we sema unajaribu kuwarusha roho wenzako kisa shoga yako Hamisa hapendwi, ila Hamisa ndio king'ang'a kuliko hao wote. Ameandika hivyo. Lakini mwingine amecomment akasema Damange okay. Mwingine akacomment akasema hapana Damange, wamesema wao ni dada na kaka. Kwa jaribu kumwambia Mange hapana, hawako kwenye mahusiano ila wao ni dada na kaka. Mwingine akaandika muache dada wa watu, kwa nini unamchukia mtu without reason wewe mama? Kwa hapa ni kama anamwambia Mange ni kwa nini unamchukia Zuchu, hebu muache dada wa watu. Mwingine akacomment akasema kwamba not king'ang'a mixer, ila hawa they look good together bwana. Yani sio kwamba Zuchu ila hawa tu Diamond pamoja na Zari wakiwa pamoja ni kwamba wanavutia, wanapendeza kuliko hata Zuchu na Diamond. Lakini mwingine akacomment akasema ili penzi lirudi jamani, na wapenda bure. Kwa hiyo kuna wengine wamekereka, lakini kuna wengine wamependa. Mwingine akaambia dada Mange, why you like pretending like Hamisa hakuwahi kuwa king'ang'anizi? Talking about Hamisa ame move on, sema hakupewa hiyo chance na Domo, ndio imebidi aangalie maisha yake. And about Tanasha alikuwa TZ for almost mwezi kadhaa, ulishindwaje kupata umbea wake? Ukabaki kuungaunga tu kuhusu Tanasha. Na kuhusu Zari, all we know haja move on, you can tell by her behavior towards Domo. So please leave Tanasha out of your topics abege. Na usisahau Hamisa alishawahi pewa jina la Ruba kwa sababu ya kumganda Domo. Lakini mwingine akacomment akasema acha wivu, kama Hamisa kukamgomea huyo ni Zari na wamezaa wote, Hamisa bado ni majanga kwa mwanae, hivyo kaa kimya watu wa enjoy. Mwingine akacomment akasema na ametabasamu hadi rohoni, sema umependezana bwana. Mwingine akacomment akasema Paila Mange tofauti yako. Okay, sawa. Mwingine akacomment akasema nishangae dada wa taifa inapitaje hii bila waraka, hebu waeleze. Mwingine amecomment akasema watu waliodeti huwa hawaachani bwana, ifike mahali dunia muelewe hivyo jamani, wanaachana bana, kuna kumove on, unataka kutugombanisha. Mwingine akacomment akasema yani ukimtazama usoni tu unamuona mamkubwa roho kwatu, ila ukiachana na mwenda zake Ivan Zari, hata kaa apate mwanaume wa maana kidogo kama Diamond, ataishia na hawa hawa tu vinuka na mambo mengine kama haya. Lakini mwingine akasema ha jamani, nimecheka, mbona Chris Brown wapo heaven. Kuna hapo yani Mange akasema kwamba yani hapo Diamond Platnumz ama Zari alivyokuwa na Diamond, yani Zari anajikuta kama yuko mbinguni, anajikuta kama ameshikwa na Chris Brown hivi, unaelewa. Kwa hiyo ndo hivyo bana, ndo kitu ambacho kinaendelea. Yeye Mange ameamua na yeye kutia neno lake. Comment nyingi hapa kwenye page ya Mange, siwezi kumalizia zote, lakini ndo hivyo, ni kama anatamani na yeye Zuchu aweze kumove on kwa sababu ya hivi vitu vinavyoendelea. Shakibu ameshafanya jambo, je, Zuchu ataweza kulivumilia? Na mpaka sasa hivi bado naendelea kuamini kwamba ni kweli Diamond ameamua kufanya hivi serious, ama Zari ameamua kumuumiza Shakibu kwa kiasi hiki, ama ni kiki, kuna jambo ambalo linatengenezwa. Achilia comment.
Yako hapo juu ya ujumbe huu wa Mange Kimambi, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Hii ni Marjo Media, mimi ni Mary Joseph. Usisahau kulike, kushare na